Mange Kimambi aibua mazito mengine mapya yaendelea kujadiliwa. Hivyo ndivyo vichwa vya habari vinavyo trend kwenye headlines huko kwenye digital platforms. Mimi nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndio kwanza umekuwa mwanafamilia yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika haya ambayo tunaendelea kudiscuss kwa pamoja. Bwana Mange Kimambi ni miongoni mwa wanawake wachache ambao wamejihusisha na kuingia kabisa katika soko la udaku. Wao wameamua maisha yao kuyaendesha kiudaku udaku. Mange Kimambi pamoja na timu yake wamekuwa wakitoa udaku sana kwa baadhi ya watu na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii. Kwa njia hiyo ndipo ambapo sasa hivi mwenyewe pia ameanzisha platform zake za kujiingizia vipato kwa kuweza kuwapa watu umbea na kuvujisha siri za mastaa na watu maarufu mbalimbali. Sasa Mange amekuwa akimwandama sana Zuchu kwa muda mrefu na kuanza kuzungumzia kuhusiana na mapenzi pamoja na maisha yake. Zuchu inajulikana kwamba mwanzoni alikuwa sio mzungumzaji, Mange alikuwa akimchokonoa sana lakini Zuchu yeye alikuwa anakaa kimya tu, sio mtu ambaye wa kujibu kama vile ambavyo alikuwa anafanya baadhi ya watu kama Gigy Money ambaye alikuwa mara kadhaa akiwashiana moto na Mange Kimambi, lakini pia mtu kama Zari tushae kuona wakijibizana na Mange Kimambi. Lakini Zuchu mwanzoni alionekana kuwa kimya tu, kuumia ndani ndani, lakini hili amelivalia njuga, ameamua asikae kimya kwani amezidi sana. Sasa isitoshe anazungumzia zaidi mahusiano yake, kitu ambacho yeye mwenyewe hapendi kabisa. Gusa vyote, usichezee kazi pamoja na mahusiano yake, hasa kwa huyu bosi wake Diamond. Sasa Mange ameonekana kama kulichochea hivi penzi lao, kuliongelea vibaya, kusema kwamba hawatafika popote, japokuwa anasema yeye anawakubali sana, lakini kwa staili hii kwamba mara wameachana mara wamerudiana, haoni future yoyote katika mahusiano hayo. Sasa Zuchu amepiga kijembe na kumwambia afyate mikia yake kwamba yeye hajui chochote kinachoendelea kati ya mapenzi yake yeye pamoja na Bwana Simba.